Toka.
I should see a therapist.
I'm okay.
You're not.
It's okay then. I'm not. Leave then. Go home. Yuzzy.
Najua.
Leave my office. Tafadhali. Let me just try to think about my life and about everything. Leave and go home.
But I don't love the intentions of
It's okay, no problem. Hadi nikijichoma ama nijifanyia nini. It's my life.
Mbona unataka kufanya hiyo kitu?
Si ni sawa?
Mbona unataka kuona there is something next?
It's my life. It's not your life. Si ni sawa? Don't ever tell me what to do. I know myself and I know myself very, very, very good. So leave and go home. Staki any kind of advice. I can advise myself for now. Tafadhali.
Moha, si uko hapa ni advice. Niko hapa kuzuia the big thing that you're planning because hautaki kuadmit yuko sawa. I'm here to help.
Nikuulize, in the world we are living now. So unataka kumaanisha maskini hawanaga haki?
Wako na haki.
Watu hawana kakitu wanaga haki, si ndio?
Wako na haki.
Hmm?
Wako na haki.
Mtu mwenye ako peke yake ananga haki. Lazima ukuwe na godfather hapo hivyo mbele ndio ukuwe na haki.
Hapana. What is happening YouTube, my people? Mazee, karibuni sana sana sana. It is another day and of course a new episode. Kama umewatch our previous post, vitu zimechemuka na tulisema that anytime case imekuja hapa hivi, have to make sure that tumepata suluhisho, si ni kweli? So guys, nawapenda sana. Subscribe, subscribe, subscribe. I love the support of which nasema shukran kwa kila mtu mwenye amesubscribe. Kama umewatch for the first time, karibu sana, si ni kweli? Subscribe, let us share, let us hit 30K subscribers. So guys, what has been happening imekuwa tricky sana, so we decided that nikuja hapa kwa ofisi because pale nje watu wanaongea tofauti. Moha anatuambia story yake, Magi anatuambia story yake, Yobi anatuambia story yake, but Moha wakati nimempigia simu amesema that he wants to tell me some things, pia tujue ni wapi hatu understand, because mtu akuwa amekasirika na ukiweka chui na mbuzi kwa meza watakulana, si ni kweli? So we had to kufind chui kwanza, tuipe nyama ikule before tujue ukweli mahali mbuzi iko, si ni kweli? So Moha, vipi vipi?
Yes. Poa poa, ni aje?
Uko fresh?
Vipi vipi?
Niko fresh kabisa.
Niko fresh pia.
Yes.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa uhai.
Naam.
Ni uko aje?
Niko fresh.
Na kuona?
Aha.
At least wewe you are doing something out there for me.
Naam.
Ni maembe tu nakula, but I thank Almighty for this far.
Naam. Moha.
Sijui mbona vitu hizi kuja kwa side yangu. Sijui mbona vitu mbaya zi unihappenia, sionage zikihappenia yule mtu mwingine. Sijui kama watu wengine pale hivi uko na stress. But naona ni kama mimi peke yangu vitu zio nihappenia vitu mbaya.
Naam.
Like sijawezi maliza 2 years nikiwa in a stable relationship. But na hope tu wangu anakuja na she will be fine. Yeah, cause nimepitia a lot kwa mind. Ama nimepitia a lot kwa life.
Naam.
Yeah.
Moha, unajua kitu moja nimekuja kunotice, anytime there is maybe a meetup ama a meeting, no one is speaking out. Hakuna mtu anataka ku take the bigger picture of love. Because between you and Maggie, it has been love as I can see. But on your side, to be honest, uko in very much pain. Uko in very much guilt. Like, mbona nilipenda huyu dem? Mbona sana nilifanya hizi vitu zote? Moha, mimi as your friend and brother, why don't you speak out? Like, uniambie tu ukweli mahali penye sielewi.
Kuna vitu mingi sana sitaongea kwa kamera na utatarajia niongee kwa kamera just because of this my life. At some point naekanga vitu mingi sana zikuwe private. But kenye naweza kuambia tu utakisikiza, maybe kinaweza saidia moja hapo hivyo nje, ama kinaweza nisaidia pia, ama unaweza niambia kitu pia ninisaidia hapo hivyo. But it has been like 1 year and 3 months since ni date with this
Maggie.
small lady anaitwa Maggie. Na nasema amenipisha through L. First of all, I've been receiving calls. Maggie amepita up with their boyfriend, nini inaendelea? Are you still dating? So nikafeel imefika place ya Tuachane tu na Maggie, ni I just mind my own business, nikuwe the Moha. Cause huwezi imagine ukiwa umekaa kwa nyumba, hebu imagine ukiwa umekaa kwa nyumba kutoka asubuhi hadi jioni, then upigiwe simu mida ya saa 6, unaambiwa aje, "Your girlfriend amepita hapa na boyfriend, are you aware?" Na hujakosa kitu in life, kuna hiyo nini fulani itakushika, alikuwa anaenda nini, naendelea na yeye, then ukimuulizia si rahisi, hawezi kujibu kwa urahisi. It was a bad experience for me kuipitia, but for now I'm good, YUZZY. Niko fiti tu, ni mawazo tu chungu mzima juu Maggie naweza sema hakuona kesho na kesho kutwa itakaa mkukua aje. Aliona leo na hiyo saa alikuwa amekanyaga hapo kutakuwa aje. Maybe aliona viti ya mtu imesimama kando kando barabara akaamua kwenda nayo. Hakuona V8 inakuja then hakuona V8 ama hakuona nyumba kubwa ama hakuona maisha fiti angekalisha huko mbele ama hakuona, aliona just that and Yobi is good na akona dread, only that. Hapo ndo alikosea.
Moha, ulikuwa unapenda Maggie on an honest note?
Yeah.
Did you love Maggie?
Mimi Okay, mimi siwezi tolea machozi mtu sikuwa nampenda. Of course, 99% kwa nampenda. Yeah.
What about the mistreatment part vile nilisikia amesema?
Sijawahi totally. Naweza kuambia tu kwa ukweli. Sijawahi na sikumbuki siku moja nikimkosea heshima. Kwanza I do respect ndongwa lady. Junior nilitanga kwa hii ulimwengu. So I do respect ladies a lot. A lot, a lot, a lot. Na sikuinua mkono hivi nipige dem, maybe akiwa amenifika hapa. Inakuanga ngumu sana kwangu kupiga mwanamke, lakini ukiona mwanamke amejaribu kupiga, mimi nilijaribu kupiga Maggie nikiwa airport, jua nilirushia maganda kama zombie, maganda za mandizi. So hiyo mimi kwa kikwangu niliona kama hiyo ni matusi, ilikuwanga nini sana na nilifeel vibaya ise kama bro, ukijaribu kuniget msee utaniget right, as in ni get feel your pain. Yeah.
Na wewe mwenyewe wewe unaona kama ulifanya kitu mbaya as that part of kwa airport sana sana, because niona ilikuwa ngumu sana.
Yeah, at some point nilifanya kitu mbaya pia, at some point naweza sema ilikuwa kitu mbaya pia. Ni venye tu yeye alichukulia. So unajua mimi nilichukulia kama amenidharau ya kutosha. Kama unaweza enda ushikashike uso mwingine, uso mtu mwingine, upige mtu umpe lips zako, mimi nikiona as in So ilikuanga alinikosea msee ile for real, na nimekaa kwa nyumba for more than 4 days nikiwa tu peke yangu, sikuli, thinking about my life and everything.
Like kissed.
It was not easy for me, but nikauliza swali, just because of mtu ni mwanamke atakupea stress hadi lini? So I had to style up to be a man. Yeah.
Na plan yako Moha ilikuwa gani? In as much as you had to style up, you had to kumwacha, like ku accept isha happen.
Okay, I had the plans.
Yeah.
Mimi, okay, let me just tell you the fact. Mimi nikidate mtu huanga na compose my, as in my life yangu hapo, huu ndo nadai. Sawa, na huanga niko na plans. Yani nasemanga tu wasichana wangekuwa wanani get right, ile plan na kuanga nayo ile for real. Juu mimi naonanga nikidate dem afai kukosa kitu. Anafaa kukuwa nayo. That's me. Sawa, afai kuniitisha nimwambie sina. Sawa, anafaa kutoa. Hata kama sina nafaa kumtafutia until apate. Sawa. Lakini wao wanaonanga hii side yangu ya kijana hajaomoka, kijana hajapata ganji, that's why anani that's sijui msee. But God is there. He is watching everything. Siwezi jicount makosa, maybe anajua the reason why ananipitisha all this. They are recording, wanaweka status, sijui wakifanya vitu mbaya, but iniumi. At the end of the day it's life and you have to live. But nimepitia through a lot, very, I can say na I don't think kama nitai fall in love with the, I can say, a small lady mwenye ana minds, mwenye ana akili ya kufikiria kwa saizi. Juu angekuwa mtu mwingine Angeniona in 10 years to come. Angeniona in one year to come. Ama angeniona in months to come. Ama angeniona per day. I don't think I'm gonna fall in love. I feel like I'm filled up with everything.
Moha, kila kitu ina happen for a reason. Because the tears umeshed ziko mingi sana. And of course, wanawake si wawili ama watatu. Ni wengi. But I'm still getting the point of your side that you loved that woman so much. And of course you can't just let it go. Hauwezi achilia iende because you meant true love. You defined it. You meant it to her. You wanted the best for her.
Nilimpenda.
Maggie ako na wazazi?
Yeah. Ako na kila mtu, I think.
Yeye mwenyewe alikuambiaje?
Nothing.
As in concerning the family.
Nothing.
Alificha.
Wako sawa mfuko, so that's what I know. Cause that day wanamtumianga for more than 40,000, 30,000 per week. So I think the girl is fine. Ni mtu hadi ningempeleka nimbuyie pizza, aniambia hataki kula pizza. Kazi nako na higher class. So mi niko in a low class. So kudate na mimi nikiwa in a low class ita take time. I'm praying day by day. My life ibaki, my life ikuje ikue. I'm not struggling anymore. That is the time wenye itafunguka macho nijione kweli I have to do something. I have to date, but not now. I have a question. Ushaijiingiza kwa world of love ukafeel the way unaweza feel? I feel like hadi naweza toka pale hivi nje nikae ni kuwe tu najifikiria peke yangu without communicate na mtu just because of vitu zina happen hapo hivi nje. It's not a joke, bro. Unajua kila mtu anaona kama ni rahisi just kuachana na mtu na wanga rahisi. Ujui ni kitu gani ulikuwa umeinvest hapo. Ujui moyo wako ulikuwa umeinvest hapo hivyo aje. Kwa joke. Hakuna kitu mbaya kama mwanamke kukuambia hakutaki. Kwani nini ya hiyo hauna? Chase, chase, chase. In your life, in the life you are living now, you have to chase. Chase. From nimeamua kuchase cash, not women. For now. Let me chase what I can chase. I think I'm done. Thank you.
Wow. Umeconsider kuona daktari? Maybe a therapist?
No, I'm okay.
You're not okay.
I am.
Moha yuko sawa.
You have to leave me alone. I have to think about my life now.
But mbona hutaki kuadmit that?
Ah, Yuzzy, leave me alone. I think about my life. Nimezoea kukaa peke yangu, just minding my own business.
But I'm here to help.
I don't think kama unaweza nisaidia until place nataka kufika. So,
Wajua kitu moja sitaki Moha ufanye. I don't want you to do something stupid.
No. Leave.
Moha.
I will never do something stupid.
Moha.
Leave. Leave.
Nisikize.
Will you leave?
Just listen to me.
No. Toka.
I should see a therapist.
I'm okay.
You're not.
It's okay then. I'm not. Leave then. Go home. Yuzzy.
Unajua,
Leave my office. Tafadhali. Let me just try to think about my life and about everything. Leave and go home.
But I don't love the intentions of
It's okay, no problem. Hadi nikijichoma ama nijifanyie nini. It's my life.
Mbona unataka kufanya hiyo kitu?
Si ni sawa?
Mbona unataka kuona there is something next?
It's my life, it's not your life. Si ni sawa? Don't ever tell me what to do. I know myself and I know myself very, very, very good. So leave and go home. Staki any kind of advice. I can advise myself for now. Tafadhali.
Moha, si uko hapa ni advice. Niko hapa kuzuia the big thing that you're planning because hautaki kuadmit yuko sawa. I'm here to help.
Nikuulize, in the world we are living now. So unataka kumaanisha maskini hawanaga haki?
Wako na haki.
Watu hawana kakitu wanaga haki, si ndio?
Wako na haki.
Hmm?
Wako na haki.
Mtu mwenye ako peke yake ananga haki. Lazima ukuwe na godfather hapo hivyo mbele ndio ukuwe na haki.
Hapana.
Hapana. I think now for now you have the answer of my big questions I have in my mind.
But mbona usitulie kwanza?
I'm okay with you. Leave my office.
Moha, acha kuambia kitu. Me and these people who are watching us.
Watching what? Watching my foot.
Guys, sijui ni mimi naiona vibaya ama naiona in which way that Moha ni kama hadi anaweza kuwa depressed because of that love, because of that pain. But guys, I'm not planning of kumwacha hivyo. Najua in as much as all this is happening, he's still one of us. Ni binadamu tu kaa sisi. Sikatai heartbreaks ni mob, but life has to move on. So the pain yenye ako nayo, the guilt, ni vitu tu za mpito. So Moha, because I'm sure you're going to watch this.
I'm sorry. Twende. Twende hivi. Tafadhali Josie. Nipeleke tu hapo kwa shop na kama. Nini zima hiyo nini tafadhali. Twende. Twende hivi. Twende.
Moha.
Twende hivi na kwa shop.